Aliyekusudia jambo. Amen. Lakini pia Jumapili iliyopita tulijifunza somo moja zuri kidogo ambalo sema kwa nini Mungu aniambie hatua inayofuata, si ndio? Kwa nini Mungu aniambie hatua inayofuata? Kwamba Mungu hawezi kukupa hatua ya pili bila wewe mwenyewe kufanya ile hatua ya kwanza ambayo yamkini ni yeye pia alikufungulia hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini Alhamisi iliyopita tulifanya hitimisho ya lile somo letu la upendo ambalo kwa utii wako uliweza kuchukua bahasha, kuonyesha utii mkubwa na tuonyesha utii kwa Mungu wetu. Mungu akubariki sana kwa sababu pia hukuogopa, na leo Mungu amekuwezesha kuwepo nyumbani mwake kwa ajili ya kutii hiyo. Mungu akubariki sana. Amen. Lakini leo Alhamisi ya leo nataka twende mbele zaidi na kujifunza somo moja au kujiuliza swali la msingi linalopima mioyo yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Somo moja linalopima mioyo yetu. Je, unahitaji nini zaidi ya vitu vyote? Bwana asifiwe sana. Lakini pia somo letu kichwa cha habari kinasema unathamini nini zaidi ya vitu vyote? Unathamini nini zaidi ya vitu vyote? Lakini neno la msingi pia ni lile ambalo nililolisema mwanzo, ambalo tunatoka katika Mathayo 6 mlango ni ule wa 19 hata ule wa 21. Bwana asifiwe sana. Nilisema mwanzo msijiwekee hazina duniani, lakini nimeshakupatia. Kwa hiyo Bwana akubariki, utaenda kulipitia zaidi na zaidi. Amen. Je, unathamini nini zaidi ya vitu vyote? Lakini pia ili tuelewe somo hili kwa mapana na kwa viwango vizuri vikubwa na vya kimataifa zaidi, ili utakapokutana na mtu yeyote ambaye labda utaongea naye mahali popote, utakuwa katika hali nzuri kabisa kabisa ya kuweza kuongea naye na kufafanua. Somo lenyewe nilisema kwamba msijiwekee hazina duniani ambapo vinafanyaje? Vinaharibika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa hivi nafundisha masomo mawili kwa wakati mmoja. Bwana asifiwe sana. Kichwa cha habari cha somo ni hilo, lakini nitataka tutembee na ile neno, nini maana ya hazina? Wote tunajua maana ya hazina, si ndio? Lakini tuweze kujua nini maana ya hazina kibibilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nini maana ya hazina kibibilia? Wengi wanaposikia neno hazina, akili zao zinakimbilia kwenye vitu vyetu, mali zetu tulizonazo, aidha fedha au wengine tumejaza au wamejaza dhahabu ndani na vitu vya namna yoyote. Fedha zilizoko benki unaona ni hazina yako, na vingine ambavyo ni vingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Labda una mali, una kiwanja, una viwanja, unasema nina hazina zangu. Ni kweli hizo ni hazina na tunazikubali kabisa kabisa, ingawa vitu hivyo vinaweza sawa, tunaviita nini? Tunaviita hazina. Amen. Hazina. Una nyumba, una fedha benki, una nini, unasema nina hazina yangu iliyoko mahali. Lakini maana ya kibibilia, hazina inajikita katika kile ambacho mtu anakipa thamani kubwa ndani ya moyo wake. Tutajaribu kuangalia namna hazina ile ya katika ulimwengu wa mwili na ile hazina ya ulimwengu wa nini? Ya ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Amen. Ile hazina katika ulimwengu wa roho. Lakini ni kile ambacho hazina tunayoongelea ile ulimwengu wa roho au ile ya kimungu au ile ya kibibilia, ni kile mtu anachokipa thamani ndani ya moyo wake. Kile unachokipa thamani ndani ya nini? Ndani ya moyo wake. Tutaenda kuangalia namna tatu ya hizi hazina iliyosema. Lakini pia tutaenda kuanza namba moja, hazina ya dunia. Hazina ya dunia au hazina ya duniani. Hii ni hazina ya mpito. Ndio Vile vitu ambavyo nilivyovifanyaje, nilivyovitaja. Hizi ni hazina ambazo mwanadamu hujikusanyia yeye mwenyewe kwa nguvu zake, kwa kuzitafuta, kama jinsi ambavyo unavyoamka asubuhi unafanya kazi zako, shughuli zako. Zile hazina zile ambazo tunasema ni hazina za nini? Hazina za mpito, zile ambazo unazitafuta peke yako. Biblia inatuonya kuhusu hazina hizi ambazo sio za kudumu. Hivyo vyote nilivyokutajia, fedha nini na mali zile zilizoko, sijui dhahabu ni nini, zile zinasema ni hazina zisizodumu, ambazo ni zile ambazo katika Biblia ambazo zinasema kwamba zinaweza kuharibika, zinaweza kuliwa na kutu, na pia wezi wanaweza wakavunja na kuzifanyaje na kuziiba. Kwa hiyo kufumba na kufumbua, unakuwa tena huna nini? Huna kitu chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unakuwa huna kitu chochote, kama vile inavyosema katika Mathayo 6 mstari wa 19 inasema, msijilundukie hazina duniani ambako mnyauko na kutu huvia na wezi huvunja na kufanyaje na kuziba. Biblia imetuonya kuhusu hazina za namna hiyo. Msijilundukie hazina za namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini mali hizi zinaweza kutupa, unapokuwa na mali hizo wewe na mimi, zinakupa usalama wa nini? Zinakupa usalama wa muda, lakini si usalama ule wa moja kwa moja. Zinakupa labda usalama wa muda tu hapa duniani, lakini haziwezi kukupa uzima wa milele, wala haziwezi kukupa amani katika nafsi yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haziwezi kukupa amani yoyote katika nini? Katika nafsi yako. Maana unaweza kukuta mtu anakuwa tajiri sana, ana majumba, ana kila kitu na ulinzi wa kutosha, lakini anakuwa hana nini? Hana amani, kwa sababu hizi pia zinakuwa zina namna yake nyingi zinavyokuwa zinapatikana, zina namna tofauti tofauti, nyingine ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana zinasema kwamba zinakuwa hazina amani ya kweli. Bwana asifiwe sana. Lakini namba mbili, tunaenda kuangalia sasa ile hazina ya mbinguni, hazina ya milele. Nafikiri tumeenda vizuri kwenye sehemu ya kwanza, lakini hapa ni kwamba bado hatujaingia kwenye somo, tunajaribu ili tuweze kupata hazina ya mbinguni. Ni vile vitu vinavyomfurahisha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa vile vitu vinavyomfurahisha nini? Mungu. Unaweza ukaniambia kitu kimoja hapo, ni nini ambacho unahisi kwamba ni hazina ambayo inamfurahisha Mungu? Haya, utii, upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utii, upendo, kufanya ibada, kuhudumia wengine na kuishi maisha yanayomtukuza nani? Yanayomtukuza Mungu. Hizo ndio hazina zile za mbinguni. Unapokuwa mtii, kama vile Mungu alivyokubariki siku ya leo, ukatii kuja nyumbani kwake, ukatii kuja kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Umetii, umetimiza ile nadhiri ambayo tuliosema kila mtu anayo automatic, zile nadhiri za kuja nyumbani nini? Nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo utii na upendo, hizo ni vile vitu visivyofanyaje, visivyoharibika. Hizi ni hazina ambazo hakuna mfumo wowote wa kiuchumi duniani unaweza kuziharibu. Hakuna mfumo wowote wa kiuchumi duniani unaweza kukuletea kuja kuharibu utii wako, kuja kuharibu upendo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tutaona labda katika Mathayo 6:20 inasema, bali lijumlishieni hazina mbinguni ambako nini? Ambako mnyauko wala kutu havivi, wala wezi hawavunji wala kuiba. Si mnaona hapa imeenda kinyume kidogo na ile tuliyoisoma saa ile, si ndio? Hivi hizo nilizozitaja Hakuna mwizi wala hakuna mtu yeyote anaweza kuja kuiba upendo wako. Wala hakuna kutu inayoweza kuja kuharibu upendo wako na nani? Na Mungu. Lakini unapowekeza maisha yako katika kazi ya Mungu, katika kazi ya kumtii Mungu, unakuwa umejijengea hazina inayokufaa mbele ya kiti cha nini? Mbele ya kiti cha enzi. Unapowekeza maisha yako katika kazi ya Mungu na kutii, na kufanyaje? Na kutii au kumtii, unakuwa umejenga hazina inayofaa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Mungu akiwa pale katika kile kiti chake anakukumbuka. Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi anasikia. Ndio maana hata maombi yako yatasikika, kwa sababu umewekeza maisha yako katika kazi ya nini? Katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Lakini lingine, namba tatu, hazina ya moyo na uhusiano wa Yesu Kristo, au uhusiano wa nini? Wa Kristo. Najaribu kwenda haraka haraka kutokana na muda. Namba tatu, hazina ya moyo na uhusiano. Biblia inatufundisha kuwa mahali ambapo hazina yako ndipo nini? Ndipo moyo wako ulipo, si ndio? Na yani ndio moyo wako utakapoishi hapo, kwa lugha nyingine, kwa sababu inawezekana uko hapa lakini unawaza vile vitu ulivyopanda pale shambani mwako. Lakini ukiona mvua hivi unasema da, hii mvua ilikuwa haitakiwi ije sasa hivi, hii mvua ilikuwa inatakiwa labda isubiri subiri, kwa sababu labda kuna hali fulani yale maharage au yale mahindi yamefika. Kwa hiyo unaona kwamba mvua hii sasa hivi labda inaweza ikaharibu, au unaona kwamba mvua imechelewa, unafurahi. Kwa hiyo unaweza kuwa huko nyumbani mwa Bwana, lakini sasa hivi mawazo yako na akili yako ipo pale kwenye nini? Kwenye ile hazina yako iharibikayo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo Biblia imetuonya kabisa kuhusu hilo. Kuhusu hilo. Kwa hiyo hazina ya Kristo si mali, bali ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Kumjua Kristo ni kuwa na uhusiano naye, ndio utajiri mkubwa kuliko vyote. Hizo mali zako ulizonazo au hivyo vitu unavyovitegemea ni sawa. Bwana, tunasema vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Lakini kuwa na Kristo hivyo ni zaidi na ni utajiri kubwa zaidi kuliko vyote ulivyo navyo. Mtume Paulo anasemaje? Mtume Paulo aliwahi kueleza vizuri akasema katika Wafilipi 3:8. Naandika maandiko hayo. Nami nimehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa maarifa ya kumjua Yesu Kristo Bwana wangu. Amen. Pale anaendelea, lakini anasema nami ninayachukulia mambo hayo kuwa takataka ili nimjue Kristo. Hivyo vyote Paulo aliona havifai, lakini alisema yeye anamtaka kumjua nani? Kristo, kwa sababu alijua ya kwamba Kristo ndio hazina ya nini? Ndio hazina ya kweli. Bwana asifiwe sana. Ndio hazina ya nini? Ya kweli. Nilikuwa nikijaribu kufafanua zaidi kuhusu hazina, lakini pia kitu unachokipata hapa au kutie moyo, usitumie nguvu zako zote kutafuta hazina zinazofanyaje, zinazotoweka au zinazoharibika. Badala yake mshike Kristo, mshike Kristo. Wakati mwingine dunia inaweza kukuonyesha kuwa huna thamani, kwa sababu labda dunia inakuonyesha huna thamani kwa sababu labda unaona huna hichi, huna hichi, labda unamwangalia jirani yako, lakini Mungu anakwambia ukimpata yeye umepata nini? Umepata vyote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yeah, amen. Kwa hiyo dunia inapoonyesha una kitu, lakini umiliki wa Kristo, wewe ni tajiri. Unapokuwa ndani ya Kristo, wewe ni tajiri. Ukiweza kumiliki Kristo, wewe ni nani? Ni tajiri. Mwambie Bwana akusaidie kuweka utajiri wako katika mambo ya mbinguni. Weka utajiri wako katika mambo ya nini? Katika mambo ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaingia katika somo letu, neno letu la msingi.
Fedha kama chombo cha Mungu cha kufanyaje? Fedha kama chombo cha Mungu cha kufanyaje? Cha kujaribu. Hii fedha unayoitafuta, hii fedha unayoihangaikia, fedha hii ambayo labda inakufanya ushindwe kwenda kanisani, kumbe hii fedha Mungu ameiweka kama chombo chake cha kufanyaje? Cha kujaribu. Kwa sababu sasa tumeshaelewa maana ya hazina, lazima tuelewe jambo hilo. Mungu ameweka fedha kama chombo chake cha kufanyaje? Cha kujaribu. Mungu anatumia fedha kujaribu. Hatoi tu baraka zake kwa mtu yoyote, bali anafanyaje? Bali anakujaribu kwanza ili aone unawajibikaje. Anakujaribu na hizo fedha ili aone, je, unaogopa kumtolea sadaka? Hizo hizo fedha anakupa, sawa, anakuachilia upate fedha, lakini fedha hizo bado Mungu amekuwekea nazo mtego, kwa sababu amekupa ili afanyeje? Ili akujaribu, ili aone unawajibikaje na hizo fedha alizokupa. Ikiwa anaweza kukuamini na mali, Bwana asifiwe sana, ambayo ni hazina ya mpito, kama ataweza kukuamini na hiyo, basi hakika anaweza kukuamini kwa zile nguvu za rohoni. Yaani kama utaonyesha uaminifu na atakuamini kwa zile mali ambazo amekupatia. Kwa hiyo Mungu anakuwa zaidi, anaweza kukuamini na zile mali za nini? Za rohoni. Anaweza akakuamini hata kufanya kazi na wewe. Anaweza akakuamini akajua kabisa kwamba huyu mtu hata chochote nitakachompa, hata kama nitampa fedha nyingi namna gani, huyu mtu anaweza kunitumikia kwa sababu yuko rohoni zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kujenga imani yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Unahitaji kujenga imani yako kwa Mungu ili Mungu aweze kukubariki. Lakini anasema kwamba ikiwa hata fedha zako huwezi kusimamia vizuri kwa ajili, tuelewane kidogo hapo, japo itakuwa kama ninarudi nyuma. Yaani zile fedha zako amekupa, lakini huwezi kuzisimamia kwa ajili ya ufalme wa nani? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Naenda haraka haraka, lakini pia naenda taratibu nikitaka tuweze kuwekana vizuri. Lakini kwa jinsi ambavyo tuko wengi leo, na wakati kama tutakaa mpaka saa 5 usiku, Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana akubariki sana. Amen. Kama huwezi kusimamia vizuri kwa ajili ya ufalme wake, kwa nini akupe vilivyo vya muhimu zaidi vya kiroho? Kama ile fedha tumesema ambaye amekupa umeshindwa kuisimamia kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Niliwahi kusema hapa, siku moja ukiwa pale mbinguni, utakapokuwa umesimama mahali, awepo mtu aseme kwamba kwa fedha hizi za fulani, kwa sadaka hii ya fulani, mimi ndio iliyoniwezesha kufika wapi? Kufika mbinguni. Awe mtu atakapokuwa, wazungu anasema proud of you, ambaye atajiproud kwa ajili yako, kwa ajili ya zile nini? Kwa ajili ya zile sadaka zako. Lakini hii yote ni jinsi ambavyo Mungu atakavyokuamini kwa kile alichokupa kwa ajili ya utukufu wake. Chombo anachokipenda Mungu zaidi cha kukujaribu, nimesema ni fedha zako. Anatumia fedha zako kukujaribu wewe kabisa kabisa kabisa. Amen. Kukujaribu kabisa kabisa katika vitu kadhaa maishani mwako. Lakini fedha hudhihirisha kile unachokipenda zaidi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Andika hiyo, fedha hudhihirisha kile ambacho unakipenda zaidi. Ikiwa kweli unataka kujua kile muhimu unachokipenda zaidi, angalia kalenda yako. Lakini naposema angalia kalenda yako, nasema kwamba ina maana angalia nini? Ile nini? Diary yako. Lakini sasa hapa sijui kama Chaga wenzangu wanani wana ile tendency ya kuaga na diary. Wangapi wana diary wanaandikaga mambo yao kila siku? Tupungiane. Au naongea na wale watu walioko Ulaya. Mungu awabariki sana. Yeah. Wale watu ambao wana ile diary ambao wanaangalia wanaandikaga mambo yao. Sasa anakuambia angalia hiyo nini? Angalia hiyo kalenda yako, zile taarifa zako unazoandika, ile ambayo za matumizi ya benki, bank statement, credit, zile credit zako, kwa sababu jinsi unavyotumia wakati wako na fedha zako huonyesha wazi kile unachokipenda. Yaani unapoenda kuwithdraw kule benki, unapoenda kuchukua fedha zako zile nini, hata saa ingine zile fedha unazokopa zile fedha unazifanyia kwenye kazi gani? Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Somo hili linanikumbusha kitu kimoja. Kuna wakati nabii anamwambia mtu hapa, mama yetu anamwambia mtu, fanya hili, nenda hata kakope. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa mnaona jinsi ilivyo hapa. Yaani angalia ile diary yako. Je, ulishawahi kwenda kutafuta fedha mahali au kuhangaika kwa ajili ya sadaka fulani? Bwana asifiwe sana. Kumbe ile kitu kipo kimaandiko, si ndio? Yaani kuchukua, kutafuta kwa ajili ya sadaka. Lakini Mungu akijua kwamba kupitia sadaka ile, mfano inaendana na somo ya leo, itakutoa mahali pa chini kwenda mahali pa juu. Kwa jinsi anavyokuambia tafuta, anakuambia nenda hata kakope. Anajua mahali ambapo palipo kushikilia, mahali ambapo unahitajika kutoka, unapo kutueleza. Kwa hiyo ukiangalia yale matumizi yako, je, utaangalia labda kuanzia Januari mpaka sasa hivi umeenda benki mara ngapi, au umetafuta au fedha zimeingia mara ngapi? Je, katika ufalme wa Mungu kuna percentage gani ambayo umempa? Kwa hiyo utakuta katika haijafika. Umebarikiwa sana kama labda yule anayetoa fungu la 10 basi atasema labda imefika 20%, si ndio? Kwa sababu ana uhakika na fungu la 10. Lakini kama yule ambaye hana uhakika na fungu la 10, utakuta hata 2% haijafika. Yaani katika nani zako zote, katika yale majumuisho yako yote ya matumizi yako, yaani unakuta, yaani hebu imagine, sawa, labda umebahatika kuingiza hata kwa mwezi tufanye tu hata milioni 1, sawa? Lakini Mungu kwenye ile milioni 1 hana hata 20,000, hana hata 15,000, kwa sababu kwenye Jumapili 4 za mwezi umejitahidi sana 2,000. Kwa mwezi umetoa shilingi ngapi? Bwana asifiwe sana, na Bwana atusamehe. Hapo sijui nisiseme Bwana asifiwe. Umejitahidi sana, umetoa shilingi ngapi? Kama hujatoa bahasha tu, kama hujatoa bahasha tu. Lakini sasa hivi mfano kama umetoa bahasha tu, umemwibia nani? Yaani unajua nafuu yule bwana aliyechukua zile, wale waliopewa talanta, si ndio? Kuna mmoja alienda akafukia. Ambaye sio bosi wewe bwana, wewe una tabia ya kuvuna sana vitu ambavyo hujapanda. Kwa hiyo unataka mimi kunitumikisha, si ndio? Lakini akamwambia bwana, mali yako mimi niliifukia, chukua. Si ndio? Amefanyaje? Amerudisha. Lakini sasa yule mfano amechukua bahasha ambayo imenunuliwa alafu akaenda kuitupa. Sasa hapo inakuwaje? Sasa tuache yule ambaye tunasema kwamba aliifukia alafu akarudisha. Au ndo tunasema afadhali wale wanaorudisha bahasha tu, kwa sababu wamebeba na nabii, chukua bahasha yako bana. Mungu atusamehe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen.
Kwa hiyo popote unapotaka moyo wako uwe, weka fedha zako hapo na utavutiwa na hicho kitu hapo ulipoweka. Umeamua moyo wako uwe. Zamani zamani kulikuwa kuna grocery, eh? Enzi sisi tunakunywa, lakini wale watoto 2000 watuache, si ndio? Eh? Enzi sisi tunakunywa, kulikuwa kuna grocery, lakini grocery za zamani bwana zilikuwa zina mwanga. Wewe ukipita hivi unamwona Kelvin yule, nikiingia tapata moja. Lakini sasa hivi shetani ameadvance. Wanaita nini? Wanaita nini? Unajifanya yaani kule ndani wanatamani waletewe bango la giza, wanatamani waletewe bango, siku hizi ukipita ni giza. Kwa hiyo sasa kuna watu ambao mioyo yao iko kule, si ndio? Mioyo yao ipo wapi? Ipo kule, kwa sababu yule dada make mimi, yani mimi sio kama ningesema research, sababu nyingi sana ni nini za wadada, sababu nyingi sana ni nani? Za dada. Yule dada ana kitabu chake fulani, anadaiwa kiasi kadhaa, fulani kiasi kadhaa. Tena nisikie kipita message jana, bwana, niliacha 200,000 pale, nikamwambia kwamba ikiisha niambie mahali tena karibu na ofisi kwangu. Sasa kwa hiyo sasa kama anamwambia mwenzake, ina maana ndipo moyo wake ulipo, kwa sababu anapita njiani akisimulia ile 200,000, si ndio? Eh? Kwa hiyo moyo wake uko kwenye nini? Kwenye ile papo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, amen. Lakini sasa hapo mimi naogopaga hata Bwana Yesu asifiwe. Nimeshanika. Ndipo moyo wake ndipo moyo wake unapotaka wako uwe utakapoweka, ukitaka moyo wako uwe madhabahuni, uwe nyumbani mwa Bwana, utawekeza kwa nani? Kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utawekeza kwa nani? Utawekeza kwa Bwana. Utawekeza kwa Bwana. Lakini tukienda kuangalia kitu kingine, fedha hudhihirisha kile unachokitumainia zaidi. Ya kwanza nilisema kile unachokipenda, lakini ya pili nasema kile unachokitumainia zaidi. Je, unatumainia fedha zako edha kwa ajili ya nini? Hizi fedha zako ndio unazitumia, unazitumainia edha kwa ajili ya usalama au kwenye usalama wako, au unatumaini Mungu ndiye anayekulinda, au wewe unategemea hizo fedha zako? Je, unatumaini fedha zako kukufanyia ujihisi uko vizuri, au unamtumainia Mungu ujihisi kwamba uko vizuri? Kitu gani ambacho unakitumainia? Fedha ndicho chombo kikubwa, nimesema tena, cha kujaribu imani yako. Hakuna kitu kinachojaribu imani yako zaidi ya nini? Zaidi ya fedha. Hakuna kitu kinachoweza kujaribu imani yako zaidi ya nini? Zaidi ya fedha. Ndio maana nikasema ni chombo kikubwa Mungu anachotumia pia kukuamini wewe na mimi, kukukabidhi vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa au vitu ambavyo ni namna gani. Kwa hiyo Biblia inasema wazi katika Mithali 11:28, azitegemee mali za dunia ataanguka, na mwenye haki atafanyaje? Azitumainie mali za dunia atafanyaje? Mwenye haki, amsome Biblia jamani. Mwenye haki atafanyaje? Hiyo ni Mithali 11:28. Mwenye haki atastawi kama jani, kama jani. Akimaanisha jani, unajua jani, uzuri wa jani ni nini? Jani lililostawi linakuwa rangi gani? Nyekundu, eh? Kijani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani unakuta kile kijani haswa haswa. Sasa ukikuta Jani limestawi, labda kama sio ua, ukakuta hilo jani ni la njano, sio njano ya kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo ukikuta jani la kijani, kwa hiyo Mungu anakufananisha na nini? Anakufananisha na jani. Amen. Ukimtegemea yeye, kwa asitegemee mali za dunia ataanguka. Hizo mali za dunia Mungu anakuambiaje? Ataanguka. Lakini ukimtegemea yeye, anaweza kukutumaini.
Piga makofi kwa Bwana Yesu, maana ana nguvu. Yesu ana nguvu jioni ya leo.
Fedha, unaona, kwa hiyo anaonyesha kwamba anaweza fedha haionyeshi tu ikiwa unaimiliki, inaonyesha pia anaweza kukutumainia.
Unaweza.
Yaani unaweza kuona fedha kwamba anaweza kukutumainia, si ndio? Lakini pia Mungu anaangalia fedha, je, anaweza kukutumainia na wewe?
Unaweza.
Yaani hiyo fedha
Unaweza.
Katika Luka 16:11 inasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya dunia, kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya dunia, ni nani atakayewapa amani ya mali ya kweli? Anaweza hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yako wewe mwenyewe? Hii mifano hata mimi nawapaga sana ofisini pale, au watu nikiongea nao. Kama mtu akikupa kitu chake huwezi kukitunza, ni kama mtu amekupa pia jukumu lake huwezi kulifanya. Ni nani yani, au nichukue maiki nyingine, mtumishi wa Bwana. Kama hamkuwa waaminifu katika mali za mwingine, ni nani atakayewapa iliyo ya kweli? Basi ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya kidunia, ni nani atakayewapa mali ya kweli? Mungu anaweza akakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuaminije kama ile mali ya dunia ambayo alitegemea kwamba wewe uta ambayo. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani huwa na mambo mengi sana, lakini hakika mbele ya Bwana sisi ni washindi. Amen. Nitarudi tena hapa kwenye Luka 16:11 ambapo inasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya dunia, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Ile mali ya dunia, sawa eh? Tunamchukulia mama yetu hapa, nabii, sawa. Kama hakuwa mwaminifu katika vile ambavyo Bwana alikuwa amempa, Mungu angewezaje kumwamini kuwapa ninyi? Mungu angewezaje kumwamini kunipa mimi? Amen. Yaani hata mimi hapa ni uhakika Mungu aliniamini akijua kwamba kuna nabii wake atakuja baadaye, akaona kwamba nitaweza kumtunza. I am proud wa hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo imani inaanzia mbali. Mungu sasa hivi inatakiwa yani kujiuliza ni namna gani ambavyo nimetumia kile Mungu alichonipa ili aweze kuniamini zaidi na zaidi. Sio lazima uje ushike maiki hapa, lakini je, atakuaminije wewe kusogeza injili mbele? Atakuaminije wewe kumfanya yule aokoke? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Atakuaminije? Ulitumiaje kile kitu ambacho alichokupa, au unakitumiaje kumfanya Mungu aendelee kukuamini? Bwana asifiwe sana. Wewe kumfanya yule aokoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen.
Atakuamini. Jinsi unavyotumia na kusimamia fedha zako huamua moja kwa moja kiwango ambacho Mungu anaweza kukubariki. Tuko pamoja? Jinsi unavyotumia na kusimamia fedha zako huamua moja kwa moja kiwango Mungu atakachofanyaje, atakachokubariki. Unasimamiaje fedha zako? Unazitumiaje? Yaani jinsi ambavyo unavyozitumia. Alafu yani unajua Mungu, tunasemaga Mungu si dikteta. Hebu angalia vile vyote ambavyo Bwana amekupa, lakini akakwambia 10% tu. Yaani 10 tu. Kwani Mungu angekwambia nusu kwa nusu usingetoa? Hivi angekwambia nusu kwa nusu alafu akaweka masharti. Ukipata ile nusu asubuhi unakuta zote hazipo. Bwana asifiwe sana. Hapa amekwambia 10% alafu hajakupa masharti. Asubuhi ukiamka unazikuta, si ndio? Si amekupa 500,000, ukiamka asubuhi unakuta 500,000 ile ile, hata kama ile 50,000 yake hujatoa. Lakini baada ya siku kadhaa, hivi ile hela nimeitumiaje? Kwa sababu yule mwovu anapata, wanasema anapita nazo shwa. Siku hizi watoto wa mjini wanafanya siku hizi akikuelezea kitoto mjini anafanya, yaani kishafanyia hivyo, anakwambia ni imekwisha hiyo, si ndio? Unakuja kujiuliza imekuwaje? Kwani si wengi hapa ambao tunajiulizaga hivi imekuwaje? Au ni mimi mwenyewe? Yaani unakuta kabisa ni za kwako. Mungu akakwambia hivi. Sasa zile sadaka nyingine zile, sijui zile za kumfanya sijui mwenzako umkute mbinguni, sijui zile nini, zile amekupa ni kwa sababu anajua kabisa kwenye zile nyingi alizokuachia, Bwana asifiwe sana, kwenye zile nyingi alizokuachia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo amefanyaje, amekuwekea hapo, ndio? Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vile nimeendelea kukwambia tena, Mungu si dikteta, amekupa hiari yako, panga wewe. Au unataka au wao wanasemaga kama zile nani hii mifano lakini nitaitoa kwa sababu nataka kutangulia somo lijalo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ikiwa mwaminifu kwenye kutoa na kujiwekea hazina mbinguni, utapata motisha ya kusimamia fedha zako ipasavyo, ili Mungu akubariki na nguvu za kiroho na kufungua milango mingine mipya ya baraka ya kimataifa ya nini, sawa? Lakini ikiwa utafanyaje? Utatumia kwa kuwa mwaminifu, utatumia kwa uaminifu kile ambacho amekupa. Lakini pia nafurahi sana kwa sababu leo pia ni siku ya kipekee ambayo ni siku ambayo Mungu ametupa pia kibali cha kurudisha nini zile bahasha ambazo ulipata utii wako. Kwa hiyo bahasha zetu zile za upendo wa nini wa madhabahu. Tendo hili linafanya leo, tunalofanya leo la kuleta hizo bahasha, zinatupa nafasi nyingine ya kipekee sana mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Lakini hapa pana siri iliyopo ya kiroho. Unapomfanya Mungu kuwa hazina yako kuu kupitia sadaka yako ya upendo, unampa nafasi ya kubadilisha historia yako ambayo leo Mungu anakwenda kumtumia nabii wake kukutoa mahali pa chini kukupeleka mahali pa juu. Ni wangapi ambao wanataka kubaki hapo hapo? Piga makofi kwa Bwana. Wote tunataka kwenda mahali pa juu, si ndio? Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nabii anavyokuja kututoa mahali pale pa chini kutupeleka mahali pa juu. Kwa hiyo ukishajua thamani ya mbinguni na kuachilia ile bahasha yako ya upendo, jua kabisa umefunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki sana, lakini nikuachie tafakari chache. Je, unaweza kusema tamanio la moyo wako ni nini kwa sasa? Jinsi unavyotumia fedha zako Unaunga mkono mapenzi ya Mungu? Jibu lako ni nini? La pili, ikiwa ungepoteza kazi yako au biashara yako leo, ungefanya nini? Je, utamtumainia kweli Mungu kukidhi mahitaji yako au utarudi katika ile mifumo iliyopo ya kidunia? Ni jinsi gani unavyotumainia mali zako kumwonyesha kwamba Mungu unaweza kufanya kazi na yeye? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake wakati unaposhika sadaka yako ya neno la msingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie Mungu akupe matamanio mazuri kabisa kabisa ya kufanya kazi na yeye, ya jinsi ambavyo utakavyodhamini zaidi yeye. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umeweza kuzungumza nasi. Asante kwa sababu Bwana umetukumbusha kwamba hazina idumuyo iko mbinguni, hakika hizi za duniani zinaharibika. Baba, tunakushukuru kwa sababu tutakutumainia wewe. Asante Mungu kwa sababu umenikumbusha kwamba kumbe fedha ambazo umenipa bado ni chombo cha kunijaribu, ni chombo cha kupima imani yangu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu pando ulilolipanda leo na kunikumbusha Baba halitaondoka ndani yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo, kwa sadaka hii Bwana, naomba ukanisikie, ukanibariki. Amen. Karibu mtolee Bwana madhabahuni. Karibu mtumishi wa Bwana.
Ahadi itatimia kwa sababu umemwamini na hauna mashaka, unajua